Watu wengi wanauliza kwa nini moto hiyo, wanafanyiwa ombi la moto. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka niseme jambo tu, sababu haya maswali inakuja kwa mawazo ya binadamu kila wakati, inasema kwa nini moto? Kwa nini moto? Watu wengi wanauliza kwa nini moto? Nilisema asubuhi moto inafanyika kuondolewa ile laana ya ukoo, laana yenye inainuka kuleta vikwazo kwa watoto wa Mungu. Sema amen. Na kuna moto mara mbili. Wakati tulijifunza, kama ungekucha mapema kidogo, watu wale wenye walikucha mapema kidogo, tulienda toba, tukasema wacha tuende kwa toba. Wakati tulisema wacha tuende kwa toba, watu wengi wenye walikuwa hapa ndani walikuwa wanakanyaga kwa bidii. Sema amen. Sema bidii. Walikuwa wanatumia nguvu zao. Sema amen. Walitumia nguvu wakikanyaga kama Ezekiel, wakasema Baba wa mbinguni aliye juu mbinguni, mwenye aliumba mbingu na dunia, tunaomba utusamee makosa zetu. Sema amen. Walikanyaga kama vile akina Petro walikuwa wanakanyaga, wakasema utuondolee Jehova Baba wa mbinguni. Nikaangalia kwa anga nikapata ni anga ya kwanza, ni anga ya binadamu. Sema amen. Walikuwa na nguvu sababu walikuwa na uwezo wa kuomba msamaha. Sema amen. Wakaomba msamaha kwa unyenyekevu. Baba aliye juu mbinguni wakasikia sauti yao, akashuka yeye mwenyewe akamsamea. Sema amen. Yaani dhambi zenu ikapanguzwa, ikaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulifika mahali nikamwambia dhambi zetu imesamehewa. Wakasema asante Jehova sababu umeondoa dhambi zote. Wakaanza kusema umeona mtu akikimbia kwa mlima, alafu saa zile milima inakuwa nzito, ukimwambia imefika mwisho anaanza kupumua, anasema wa, nimefika mwisho. Sema amen. Nimekamilisha kwa uwezo. Sema amen. Wakati walikamilisha sasa dhambi zao, nikamwambia tunataka tuingie kwa anga ya pili. Anga ya pili ni anga ya wazazi, anga yenye inainuka na laana za wazazi, anga yenye inainuka na laana za ukoo. Nikamwambia sasa tunataka tumwambie, sababu hiyo anga ni anga yenye naleta umaskini kwa maisha yetu, ni anga ya maugonjwa. Ukiona unakonjeka sio sababu ya dhambi yako, dhambi yako ilisamehewa. Ukiona unapita kwa umaskini sio sababu ya dhambi yako, sababu wewe ulitubu dhambi yenye ulitubu na Mungu wa mbinguni akakusamea na ukaokoka, ukasema mimi ni Mkristo. That is why unakuja kanisa kila Sunday. Sema amen. Sababu wewe unajiamini wewe mwenyewe, ukasema mimi ni Mkristo, napenda Mungu, mimi nimeokoka. Wakati uliokoka dhambi zako ikaondolewa. Sema amen. Yaani ukakuwa na huru, hakuna dhambi tena inasimama mbele yako. That is why mlikuwa mnatubu asubuhi, yani mnasikia kila kitu ni rahisi, sababu hauna dhambi tena yenye nakuzuia. Hakuna dhambi inaleta vikwazo kwenu. Sema amen. Wakati nilisema tuingie sasa anga ya pili, unajua kwa anga kuna anga mara nne. Kuna anga ya kwanza yenye wanatesa anga ya kwanza ni ya dhambi, ya mateso, ya Lucifer, ya kila aina, inakuja inaleta vikwazo kwa wale wenye wachaokoka. Na anga ya pili ni anga ya laana za wazazi, inakuja inainuka kwa ajili ya watoto generations yenye wanafuata hiyo wazazi. Ni anga ya pili, anga ya mapepo, anga ya laana, anga ya watu wenye walikufa wanainuka wanaleta vikwazo. Na anga ya tatu ni anga ya malaika. Ukiona umepenya anga ya kwanza, sasa Wakristo wote walipenya anga ya kwanza, sasa wako kwa anga ya pili wanapigana na laana za wazazi. Na anga ya tatu ni anga ya malaika. Malaika wote wako huko, akina Metatron, akina Raphael, akina Michael wako huko wanaimba tu. Anga ya nne ni anga ya Jehova, anga ya Baba Yesu mwenye aliumba mbingu na dunia, ndio anasimama kwa anga ya nne. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu wengi wanang'ang'ana, wanasema nimeokoka, napenda Mungu, naenda kanisa, nakuja na Biblia kanisani. Yeye ako sawa, amemaliza yote, dhambi zake zote ilisamehewa. That is why hata kuomba anaweza omba, kutubu anaweza tubu, kuimba Anaweza imba sababu dhambi zake iliondolewa. Lakini wakati wanakanyaka sasa anga ya pili, anajaribu sasa kuondoa maugonjwa kwa boma, anajaribu kuondoa umaskini kwa boma, anajaribu kuondoa laana zote zenye zinainuka. Hii ndio anga ya pili inainuka. Sema amen. Sasa anga ya pili ni anga ya inasumbua sana, sababu unajaribu kuingia, unasema mimi nataka niingie, unaingia. Wazazi wenu wanainuka wanasema hapana, hatutakubali. Watu wenu wa ukoo wanainuka wanasema hapana, hatutakubali. That is why asubuhi wakati tulisema tuingie kwa anga ya pili, anga za laana za wazazi wetu tukatae, tumwambie Jehova utuondolee laana za wazazi. Wakati tuliingia, watu wote walijaribu kukanyaka, miguu zao ikakataa kuinuka. Watu walijaribu kutamka, midomo zao ikakataa kutamka. Watu wengi walijaribu kupiga makoti, miguu yao ikakataa kupiga makoti. Nikaangalia kwa anga nikauliza Baba Yesu, kwa nini imekuwa nzito namna hii? Akasema ni anga ya wazazi wao, laana za ukoo ndio inaleta shida. Wanainuka wanasema hapana, hatutakubali. Nikauliza Baba Yesu, solution ya hii shida ni wapi? Solution ya laana za ukoo tutafanya namna gani? Solution Baba wa mbinguni, watoto hawa watapata solution kwa njia gani ili wapate waondoe maugonjwa kwa nyumba zao, wapate waondoe laana zote, umaskini kwa nyumba zao. Nikauliza Baba Yesu, solution ni nini? Akasema watoto hawa waombewe ombi la moto. Ombi la moto itaiondoa, sababu watu wengi wanang'ang'ana, lakini mababu wanainuka. Mababu wanainuka kwa makaburi, wazazi wenu wanainuka kwa makaburi, wanaanza wanakilema, nasema hapana, sisi hatutakubali, hatukuokoka. Kwa nini unasema unataka kupenya lakini sisi hatukuokoka? Akasema hapana, hatutakubali. Nikauliza Baba Yesu, wanajaribu lakini mwili zao inakataa. Anasema mwili zao inakataa sababu itavunjiwa madhabahu. Akasema ombewe ombi la moto, ombi la moto itaangusha, sababu mababu wanainuka. Ukijaribu kupenya wanainuka, wazazi wenu wanainuka, watu wa ukoo wanainuka, wanaanza wanazingira yote. Anasema ni laana za ukoo, hawatapenya kwa hiyo anga. Unajaribu kwa maombi, unajaribu kung'ang'ana, lakini anga inakataa. Unajaribu kuomba, lakini anga inakataa. Unajaribu kupiga makoti, lakini anga inakataa. Unajaribu kukanyaga chini, lakini anga inakataa. Nikauliza Baba Yesu, nataka solution ya hawa watoto. Solution ya hawa watoto ni nini? Akasema wavunjiwe ombi, wavunjiwe anga, laana zote za ukoo, aombewe ombi la moto. Moto, nikauliza moto itafanya kazi namna gani? Akasema wakati moto italibuka, wakati italibuka tuko mbele ya watoto hawa, itaangusha mbele zao, itatangulia mbele zao, itaenda kuangamiza yale yote yenye inainuka kwa ajili ya laana zenu. Watoto wa Mungu, ukikubali siku ya leo ukasema mimi nataka niombewe ombi la moto, ukavunjiwa madhabahu tu siku ya leo, nasema laana zote zenye inainuka, maugonjwa zote zenye inainuka itaanza kuangamizwa, maumaskini yenye inainuka itaenda kuchomwa na moto. Hata Babu wa mbinguni. That is why, wacha nikwambie secret. That is why pastor wengi wanainuka wanasema sababu hawana solution. Sema amen. Pastor wengi wanapiga makoti, anasema naitisha moto ya mbinguni, nataka nichome sasa. Alafu anasema choma mara ya kwanza, anasema choma mara ya pili. Wakati anachoma anangoja moto itoke mbinguni, lakini moto bado imesimama. Lakini Mungu wa mbinguni akamwambia mtumishi wake, wakati utawakisha moto unasema choma mara ya kwanza, wakati utatupa mafuta juu yake, wakati italipuka tu hivi, ndio inachoma anga zote. Sema amen. Yani ilikuwa inafanyika tu mbeleni, lakini watu wenye wali interpret hawakupata solution. Akasema tunaitisha anga za mbinguni, moto kutoka mbinguni. Moto inawakishwa hapo mbele zako, na laana zote inakuwa laana inakuja inazingira mtu, inakuzingira, inakuzingira. Yani ni kama hii, wewe ni binadamu na laana ni inakuzingira tu, inakuzingira. Hata ukikuja kanisa inakuzingira. Unajaribu wakati inawakishwa moto, wakati moto inalipuka, ndio sasa laana inaondoka, unabaki ukiwa free. That is why inategemea na wale wote wenye wanaamini. Ukiangalia wale wote wenye walikuwa wanaamini Biblia, wote waliokolewa. Sema amen.
Na imagine hata kuna mtu mwingine alikuwa kiwete akakaa for 38 years. Maji inalipuliwa bado anakaa kanisani. Anasema sijaamini. Anasema hii solution sijui kama inaleta results. Anasema hii formula hii sijui kama inaleta results. Wacha kwanza niangalie wale wengi. Huyu mtu akakaa for 38 years akiangalia formula. Yaani yeye hataki kusema mimi sijui, mnifundishe hii formula nipate vizuri, nipate nitumie, nipate results kwa ile shida niko nayo. Akakaa tu akiuliza wengine, uliangalia ombi la moto inafanya kazi? Anaenda anauliza wengine, na wengine wanaendelea, wanaenda mbali. Wengine wanapata nafasi, wanaenda mbali. Yeye anauliza, akakaa miaka ya kwanza anasema mimi nimekuwa vigogo. Akakaa miaka 10 anasema mimi ni vigogo. Hata kutubu nitatubu mpaka anga inasikia. Hata nikuomba nitaomba mpaka anga inasikia. Akakaa miaka 20 akasema nikikanyaga tu namna hii anga za mbinguni ananisikia. Akasema nikisikia nikishika microphone anga za mbinguni ananisikia. Lakini anga inakataa, laana za ukoo inakataa. Akashika huyu mtu for 38 years. Wakati Yesu alikuja akapita, akauliza huyu mtu, ni nini shida yako unakaa hapa? Akasema hakuna mtu yoyote, naona watu wanaombewa ombi la moto lakini sijai jaribu sababu sijaamini. Akasema mi naona birika ya maji inalipuliwa, sijui kama ni malaika wanaingia ndani ama ni nini inaendelea. Yesu akamwambia jaribu uingie ndani, jaribu kama wale wengine, unaweza pata nafasi. Wakati ilitibuliwa akaingia haraka haraka akapata uponyaji. Nasema yeyote yule mwenye ataamini, akasema mi nataka ombi la moto, ujaribu tu siku ya leo. Wakati utajaribu, Baba wa mbinguni atakuondolea, utapata amani, utapata ushindi na utabarikiwa, sababu Baba wa mbinguni atatenda mema. Roho Mtakatifu atatenda mema. Hakuna solution ya ile shida uko nayo. Ni anga ya pili. Sema amen. Hakuna solution. Toba ni ya dhambi zetu. Unaona ile dhambi tulitenda kitambo kabla hujaokoka. Yaani ile dhambi tulitenda kitambo kabla hujaokoka, hiyo tunaondoa na nini? Na toba. Sema amen. Wale watu wenye wanakanyaga pole pole, hiyo inaondolea ile dhambi tulitenda kitambo kabla sisi tuokoke. Yaani ile ulikuwa unaenda unaiba mahindi ya mtu, unaenda unaiba mayai ya mtu, hiyo sasa unatoa na ile toba tunafanya. Lakini laana za wazazi inaondolewa na moto. Sema amen. Inavunjiwa madhabahu na dhambi zako. Wacha nikwambie siri moja, dhambi zako yenye ulitenda kabla hujaokoka aletangi umaskini. That is why Biblia anasema watoto wangu wanakufa sababu ya kutojua ukweli. Ile dhambi ulitenda kabla hujaokoka aletangi umaskini kwa mtu, aletangi maugonjwa kwa mtu. Inakuja tu inakuzuia usifike mbinguni. Sema amen. Yaani inaleta tu kisirani maombi yako isifike mbinguni. Lakini kitu yenye inaleta umaskini na magonjwa kwa mwili ya binadamu, yenye inavunja ndoa za watu, ni laana za ukoo za wazazi wenu. Hiyo ndio inaleta umaskini, inaleta magonjwa, inavunja ndoa za watu wengi. Sema amen. Hiyo ndio inaleta visirani kila wakati. That is why watu wanaweza sema niliokoka kitambo, lakini hii shida bado haijaiondoka. Na bishop naye anaombanga kila wakati mpaka anapiga makoti, lakini hii shida bado haijaondoka. Yaani anaulizana maswali. Anasema bishop anaombanga mpaka malaika wanasema tumeshuka tunakuja kubariki nyinyi. Lakini bado shida itaondoka. Shida iko wapi? Sasa watu wengi hawajajua. Anasema na hatukutenda dhambi yoyote. Na bishop ameomba, nabii ameomba, kila mtu ameomba, lakini hatukutenda dhambi. Lakini ile shida tuko nayo bado itaondoka. Nataka nikwambie shida, so problems, the root cause of your problem. The root cause of your problem ni laana za wazazi. Inaenda tu pamoja na ile vile nilikuwa nasema ni mchanga. Root cause of your problem ni laana za wazazi. Wazazi wenu walienda kwa waganga. Mababu wenye walizaa wazazi wenu hawakuwa wameokoka, wakaenda kwa waganga. Mababu wenye walianzisha boma hawakuwa wameokoka, wakaua watu wa wenyewe. Mababu za watu wenye walizaa wazazi wenu hawakuwa wameokoka, wakaanza kutenda dhambi mbele za Jehova, na hawakuokoka mpaka wakati Walikufa. Biblia ikatueleza akasema laana inatoka kwa wazazi inaenda mpaka fourth generation. Yaani tukaulizana fourth generation ni gani? Kwani huyu mzazi mwenye alikufa si alienda na laana zake? Lakini Biblia inasema aje? Inaenda mpaka fourth generation. Anasema ile laana ya wazazi wenu, makosa sio nyinyi, makosa sio nyinyi. Nyinyi mko sawa sawa, lakini makosa iko kwa wazazi. Inaenda mpaka fourth generation. Ikatoka kwa mababu, ikakuja kwa mababa zetu. Ikatoka kwa mababa zetu, ikakuja kwetu. Inatoka kwetu, inaenda kwa watoto. Sema amen. Lakini sisi tuko hapa. Sisi siku ya leo solution ni sisi sasa. Yenye tumejua siri ya yale yote yenye natutesa. Tumejua siri ni kufungiwa madhabahu. Siri ni kuombewa ombi la moto. Siri sasa solution ni tuko nao kwa mikono zetu. Tunataka tukate hizo laana siku ya leo. Tutamwambia laana utainuka tena. Utarudi kuanzia siku ya leo sababu hauna nafasi. Wakati utaombewa ombi la moto tu, ukawekewa mafuta kwa moto tu na ukaona moto inalipuka, inamaanisha umekata laana zote. Watoto wenu watakula vizuri, watoto wenu watakuwa na amani. Nyinyi kuanzia leo mtaanza kuwa na amani, sababu laana inakatwa kuanzia leo. Sema amen. Yaani laana inaondolewa. Sema amen. Nani anasema anakubaliana naye? Inua mikono yako juu kama unakubaliana naye, sababu lazima tukubaliane naye. Maybe uko umejiandaa leo. Hata kama umeokoka, usikae kama yule mtu mwenye alikata 8 years akingoja birika ilipuliwe. Na ilikuwa inalipuliwa kila siku, lakini hawakukubaliana nayo. Hata kama umeokoka, unasema napenda Mungu. Hiyo ndio vile Mungu akasema lazima uweke connection. Lazima uweke connection. Nilisema asubuhi, nikasema sile wakati tunafukuza mapepo, sio mapepo wenye walianzisha, ni masosho na mababu wenye wanakaa ndani za watu, wenye wanaleta mateso. Yaani watu wenye walikufa kitambo wanaleta mateso kwenu. Na tumejua secret sababu tuliangalia kwa anga. Kumbe sisi tuko busy tunakemea mapepo. Tunasema Lucifer tunakukemea. Lucifer ako baharini anashangaa. Anasema watu wanapiga kelele na sio mimi nilileta mateso kwao. Ni watu wao wa ukoo. Yaani shetani anashangaa, anasema watu wanatukemea kila siku na sio sisi tunaleta mateso. Ni watu wao wa ukoo ndio naleta mateso kwao. Ni watu wao, laana zao za ukoo ndio naleta mateso yenye inainuka kila wakati. That is why ukimwambia nena nini mnataka nini, anasema mimi ni watu wao wa ukoo naleta mateso kwao. Sisi hatukuokoka, kwa nini anaokoka? Sisi hatukuenda kanisa, kwa nini anaenda kanisa? Sisi hatukubarikiwa, kwa nini anabarikiwa? Sisi hatukupona, kwa nini yeye anapona? Anauliza maswali. Hizo ni anga za mapepo. Watu wa ukoo wenu. So watoto wa Mungu, solution ya ile shida uko nayo ni kuombewa ombi la moto. Hata kama uliokoka 1991. 1991 nani alikuwa amezaliwa? Inua mikono yako juu kama ulikuwa umezaliwa 1991. Kumbe tuko wengi. Hata kama uliokoka 1991, lazima uombewe ombi la moto. Sema amen. Sababu wewe unaokoka kila kitu kila wakati, unakaa kama akina Petro. Yaani utaweka connection yako na Mungu ikue sawa sawa. So ombi la moto ndio itasababisha kila kitu ikue sawa. Hiyo laana peke yake ndio tunatafuta. Hakuna kitu kingine. Laana peke yake. That is why mtumishi wa Mungu anatafuta solution ya kukusaidia wewe kama mtoto wa Mungu. Na atakusaidia kupitia moto. Hiyo ndio peke yake. Maji na lali, anaamuka usiku, anaomba, anamwambia Jehova unipatie tu solution, sababu hawa watu wanateseka. Najua tulikuwa tunafurahia kitambo sana tukisema tumeenda kanisa. Tulikuwa tunatoka tukicheka, tukisema tu sisi Mungu atatubariki. Hatukuwa tunajua. Yaani tunatoka kanisani kama tunashangilia. Yaani tunasema tulienda leo kanisani, Mungu atatubariki. Kumbe kuokoka sio kwenda kanisa, hata mapepo wanaenda. Kumbe kuokoka Sio kwenda kanisani, hata kwenda kuimba, hata mapepo wanaweza imba, hata mapepo wanaweza hubiri. Inategemea umeweka connection yako na Jehova kwa njia gani. Sababu kama laana imekufunga, inamaanisha ni laana za ukoo wanaimba. Na watachomeka sababu hakuna moto ndani mwako. Hakuna moto. Moto lazima tutafute kutoka mbinguni. Sema amen. Hakuna moto yenye inakaa ndani mwako, lakini wakati utaombewa ombi la moto na hiyo moto ilipuke, moto itaingia ndani mwako. Mapepo watakuwa wanajaribu kuinuka, anakupata uko moto. Inamaanisha wewe unaweza inuka na unaweza nena kwa jambo, unaweza nena kwa anga, na anga anakubaliana na wewe, na wewe unamwambia Jehova wewe ndio Mungu, na Mungu naye anatenda mema juu yenu. Sema amen. Lazima ukubali siku ya leo. Hakuna solution ya ile shida uko nayo. Solution ni ombi la moto. Sema amen. Niko na imani tunaelewana mpaka hapo. Sababu hakuna anga ingine. Hakuna anga ingine. Anga tu ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nani anasema ako tayari aombewe ombi la moto? Ataenda anajiandaa tu. Sisemi leo. Nasema uende ujipange. Inua mikono yako juu. Sababu kila kitu ni kupa. Inua mikono yako juu vizuri, nataka niangalia. So Lilian unaangalia, wewe unaongea. Wewe angalia watu wanataka ombi la moto, inua mikono yako juu. Unaangalia watu wenye wanataka ombi la moto ni wangapi? Najua Lilian hajaona, inua tena mara ya pili. Asante, Mungu wa mbinguni akubariki. Lazima tufunje hiyo madhabahu. Najua kuna vitu ya kukasirika. Kuna vitu ya kukasirika, sema amen. Yaani kama umejua secret ni hapa. Unaenda unakasirika mara moja, unasema wacha nimalizane na hii mane. Kwa nini tuishi kwa maisha ya mateso? Kwa nini tukaa kwa maisha ya mateso? Wacha nikasirike mara moja, nipate nifunjiwe madhabahu na nikuwe na amani. Sema amen. Yaani wacha nikasirike mara moja. Wacha nikasirike mara moja, nitoe dhabihu yangu, niombewe ombi la moto. Wakati nitaombewa ombi la moto, kila kitu inaondolewa na nitapata amani ndani ya maisha yangu. Sema amen. Hiyo ndio solution ya ile shida tuko nayo. Sema amen. Sema ni solution ya ile shida tuko nayo. Ile ni solution ya ile shida tuko nayo. Sema amen. Na kukasirika ni mara moja. Kukasirika ni mara moja na kuingia ni mara moja. Sema amen. Nimesema leo, najua nilisoma kitabu moja, akasema wakati Roho ameshuka kisirani inaingia kwa watoto, ndio ilete disturbances kwa waumini. Sema amen. Tunanyamasisha watoto. Sema amen. Nasema tunanyamasisha watoto. Sema amen. Na Baba wa mbinguni atatenda mema. So tujiandae kwa vitu tatu. Kuna watu wanataka ombi la moto, utajiandaa tu. Na kama uko tayari leo kunataka kujiunga na wale wengine wenye wanaombewa ombi la moto, utaona dada wetu Lilian, utamwambia tu Lilian, nataka nijiunge na wale wenye wanaombewa. Ujiunge nayo. Na kama leo unataka ombi la moto maybe next week, na leo kama uko tayari unataka kuungana na wale wengine, angalia dada Lilian saa hii atakuweka kwa list, ujiandae. Na nikasema kama una mchanga yenye umekuja nayo, utachukua chumvi na utatoa dhabihu yako ya kusema ya mchanga ama ya chumvi, utakucha utaweka hapa, utakucha tu unakucha kwa utaratibu. Wakati itafika mtumishi wa Mungu ataweka, ako na hizo program zote. Wakati atamaliza moto ataenda ya kuombea mchanga. Wakati atamaliza mchanga, sisi wote utasema tu mimi nataka niombewe mchanga, nitachukua chumvi kama hukupata mchanga. Alafu wakati atamaliza, malaika mwenye alinena hapa Sunday akasema yeye mwenyewe atashuka. Sema amen. Yule malaika alisema watakuja wangapi? Wasaba. Alisema yeye mwenyewe atashuka siku ya Sunday wakati mtumishi wa Mungu atakuwa hapa, na hiyo nafasi mtumishi wa Mungu atachukua hiyo nafasi. Baba yangu, nakusihi sasa, ndio umefika wakati mtumishi wako anapoenda kumaliza hizo programs tatu, baba yangu, wakati atamalizia sasa shilingi 500, Baba wa mbinguni, wewe mwenyewe utashuka. Utashuka na wale malaika saba, baba yangu.
Utashuka kuleta amani kwao, Baba wa mbinguni. Na yoyote mwenye atasimama, Baba wa mbinguni, wewe ulisema utambariki. Ni wewe ulituma malaika zako ukamwambia utambariki. Roho Mtakatifu, Baba wa mbinguni, umenisikiza, nimenena tu kama mtumishi wako. Baba wa mbinguni, utakamilisha kama Mungu, utatenda kama Mungu, Baba yangu. Roho Mtakatifu, asante sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Shout amen kwa Jehova. Na Baba wa mbinguni awabariki.